Sema.
Wachana na yeye Tobor.
Kuanzia katikati ya usiku wa leo, Sema, vitabu vyenyu vitakuwa historia.
Ni mhandisi mbunifu kwa masuala ya teknolojia. Binti yupi huyu wa kubadili dunia? Super, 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 Sema. Tuonyeshe dunia uwezo wa kila mtoto. Unaweza badili dunia juu wewe ni super pia. Kama super, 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 Sema. Super, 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 Sema. Super, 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 Sema. Super, super, Sema.
Lile jitu liliokota kijiji kizima kwenye kiganja chake kikubwa, akawafungia pangoni na akautupa ufunguo.
Sema, ni wakati wa kwenda shuleni.
Niko karibu kumaliza. Je, huu ndio ulikuwa mwisho wa watu wa mbali sana? Oh jamani, Amani, Mungu wa kike wa amani, aliyefunua mabawa yake ya dhahabu, akauokota upindo wake wa dhahabu na
akaenda shuleni.
Oh, lakini Amani yako karibu ku...
Itabidi asubiri. Kapige mswaki nyote.
Babu, umekiona kitabu changu?
La, labda ulikiacha kwenye chumba chako.
Ni ajabu, kwa sababu vyangu pia havipo. Ha? Babu, nirudishie.
Nikurudishie nini?
Amani na kabila lililoibiwa.
Ha? Sina kitabu hicho, ukweli.
Hiyo inashangaza.
Gari la mashindano Pichot linaloweza kufunguka mandari.
Hujambo Chege.
Hamjambo wanangu. Vitabu vyangu vya magari vimepotea.
Hujambo Noah.
Sijambo. Nimeibiwa kitabu cha hadithi za kulala na sasa sitajua ikiwa binti mfalme wa Kiafrika alimpata mtoto wa kiume wa mfalme.
Hivyo binti mfalme wa Kiafrika alimtazama mtoto wa kiume wa mfalme machoni, wakabusu na wakajua watakuwa pamoja milele na milele. Yak! Ushenzi wa wanadamu.
Julius Caesar, mfalme wa Kiroma, alimgeukia rafiki wake Brutus na kusema,
Sikumbuki laini yangu.
Msaidieni Noah, mkumbusheni laini yake.
Hakuna vitabu. Hakuna vitabu tena. Ha? MB, njoo. Ha? Tobor, nilijua.
Vitabu vya hadithi, vitabu vya shule, vitabu vya ucheshi, vizibo vya ucheshi, vyote vinailisha akili na kusaidia binadamu kusoma. Kwa hivyo nitaviharibu vyote.
Oh, jamani, vitabu vyote vimepotea.
Bwana Babylon.
Huu ndio mwisho wa ustaarabu jinsi tunavyoujua.
Bwana Babylon. Bwana Babylon.
Hatima yetu kama wanadamu ni maisha ya mateso na kutomakinika na... Asante Sema, nilihitaji hilo.
Karibu. Sikilizeni nyote. Nina uhakika Tobor anaiba vitabu vyetu. Na mnajua ni kwa nini?
Sababu yeye ni mdhalimu.
Ndiyo Noah, yeye ni mdhalimu. Yeye ni mdhalimu mkubwa asiyetaka tusome wala kuandika. Unajua, Tobor akiiba vitabu vyetu, anachukua hadithi zetu na mawazo yetu. Anachukua maisha yetu ya siku za usoni. Je, tutamkubali kufanya hivyo?
La!
Njooni dunia, twendeni tukavichukue vitabu vyetu. Hivyo vitabu ni vyetu na sio vya Tobor. Ndio, anataka madaraka,
Tutapigania vitabu.
Tutapigania haki yetu ya kusoma na kuandika. Ndio, tutapigania haki yetu ya kusoma na kuandika. Ndio, twaweza kuwa wadogo lakini twaweza imba, na siku moja tutakuwa wafalme. Hivyo virudishe, vitabu ni vyetu, sio vyako. Ndio, hivyo virudishe, vitabu ni vyetu, sio vyako. Ndio.
Vitabu ni vyangu milele.
Haiwezekani! Vitabu ni vyetu. Vitabu hivi vina thamani kubwa kwetu, thamani usiyoweza kuielewa, Tobor. Vitabu vina matumaini yetu, ndoto zetu, mwisho wetu wenye furaha. Virudishe!
Virudishe vitabu vyetu.
Hivyo ndivyo mwadhani. Haya basi, ndicho hiki hapa Sema. Chukua kitabu chako chenye thamani.
Kitabu changu!
Wachana na yeye, Tobor.
Kuanzia katikati ya usiku wa leo, Sema, vitabu vyenyu vitakuwa historia. Bongo Lalas, anzisheni saa. Unahuzunisha, Sema.
Siyo makosa yako, Sema.
Sote tunataka kubadili ulimwengu, Sema.
Twende nyumbani mwanangu, hakuna tunachoweza kufanya. Ha?
Ha?